Alihi wasallam ni kipindi cha hii safari tukufu kama hii. Na hii safari ya Isra na Miraj ni safari ambayo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuielezea direct, na tuliwahi kuelezea siku ile kwa nini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipoanza subhanalladhi asra bi 'abdihi laylan min al-masjidil haram ila al-masjidil aqsa alladhi barakna hawlahu linuriyahu min ayatina. Kwa nini asiseme tena subhanalladhi a'raja? Ingekuwa mtihani umefanya nini? Imeshakwisha. Lakini Mwenyezi Mungu ameelezea safari ya Isra clear, yani wazi wazi. Lakini safari ya Mi'raji hakuifungamanisha na safari ya Isra. Tukasema kwamba wanavyuoni wameijibisha hili kuwa kwanza ilikuwa lazima tumtengeze huyu mumin aweze kulikubali hili. Pili, safari ya Isra ni safari ya ardhini. Tutaweza kukuchallenge wewe Muhammad ukituelezea, wewe umesema umeenda Nairobi, umepitia wapi na wapi? Umepitia barabara gani? Nimepitia kwa mahala fulani. Kibwezi wa kujua, Mtito Andei wa kujua, sijui wapi wa kujua. Tueleze pale Mtito Andei kuna hoteli ngapi? Kuna nini? Kuna road block iko upande gani? Yani tutakuchallenge. Lakini sasa wewe uje useme mimi nimeenda mbinguni. Nani alikwenda mbinguni? Tukuulizeni kuhusu mbinguni, hakuna aliyewahi kwenda mbinguni. Sijui mmenifahamu hapa. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam kwanza alitaka kuwajenga watu, na ndio kaona hii ni safari ya Isra na Miraj. Hii safari ya Isra kwanza, hii ya ardhini, kulikuwa na matukio lao ameeleza Mtume sallallahu alaihi wasallam, hatuwezi kukuchallenge wala hayawezi kutupa sisi imani kusema nilikuwa natembea na Jibrili tukapita mahala, kama hadithi iliyo katika Sahihi Muslim, kama hadithi iliyo katika Sahihi Muslim asemaje? Marartu ala akhi Musa inda al-kathib al-ahmar ala qabrihi inda al-kathib al-ahmar wa huwa yusalli, nimempitia Nabii Musa Abdullah Swani, nimempitia Musa kwenye kaburi lake katika mchanga mwekundu akiswali, yuwaswali kwenye kaburi lake. Tena hadithi hasa iliyoko yusalli fi qabrihi, yuwaswali ndani ya kaburi, kuonesha watu na alaka ya swala namna gani, mpaka wamekufa bado tu wao waswali. Amekufa yeye bado yuwaswali, kutuonesha mitume namna gani walikuwa wakitukuza hii ni swala. Sasa hili tutali challenge vipi? Hatuna uwezo wa kulichallenge. Kadhalika anapotwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, nilikuwa natembea na Jibrili nikasikia sauti inaniita upande wa kulia, sikuitika. Nikasikia sauti inaniita upande wa kushoto, sikuitika. Nikasikia sauti inaniita kwa nyuma, sikuitika. Nikamuuliza Jibrili, nini? Anaambia hii sauti ya upande wa kulia ilikuwa ni dai Yahudi, yani ni wito wa Kiyahudi. Lau ungeitika ummati wako wote wangekuwa wanawasikiliza Mayahudi watakalo. Yani hii hali tulionayo sasa si haba, Mtume hakuwaitikia, lakini ingekuwa sote tuko nyuma ya Mayahudi, wayatakayo Mayahudi tuko na wao. Na upande wa kushoto dai Nasara, lau ungeitika ummati wako wote wangekuwa manaswara, si haba. Hii hali uionayo ni kwamba Mtume hakuitika ule mwitiko, sijui angeitika tungekuwa hali gani. Asema ama yule alikuwa akiniita nyuma, nikizunguka nikimwangalia naona mwanamke mtu mzima amejipamba, lakini kisawasawa, yani si wako, sisi huita shoga mami, jimama jitu zima limezeeka, lakini bado liitizie ma lipstick, liitizie mapoda, yani ngozi zimekundana kundana mpaka zishikwe namna hii, zinyoshwe nyosho, zipige pasi. Sasa asema mtu mzima lakini amejipamba. Akauliza ni mfano gani huu? Akasema huu ni mfano wa dunia unaoneshwa. Yani huyu mama si ni mtu mzima sana, Lakini ilobakia katika dunia, manake mtu mzima kila mmoja anajua huwa amekalia deposit tu, bado siku kidogo tuende zake. Sasa hutegemea ile deposit ya mwezi, ya wiki, hutegemea pale mahali alipokodisha. Na hili pambo la kughuri, manake wewe umuone bado akali kijana kijana, amejivalia valia madhahabu manini, lakini ni mtu mzima. Ndio dunia ya kughuri, wewe ukaiona ni nzuri, ukiishikilia hiyo imepotea. Sasa hii mifano hii na mifano alioneshwa watu wana makucha, akaoneshwa mfano wa mti uko njiani, ule mti umpita apitae una miba khar, humdunga, apitae una miba khar, wamdunga. Sema mbona mti huu hausalimiki mtu? Akasema kuna watu hao wamekaa njiani, kazi yao ni kuhijacking watu tu, hawana kazi nyingine, ni hijacking tu. Akapita akaona watu wengine wana mikucha, makucha marefu kama siku hizi. Kuna zamani sisi kucha tulikuwa tukijua wenye nazo hayawani, walikuwa ni tabu kujua mwanamke binadamu ana makucha. Siku hizi wanawake wote wana makucha, na kuna wanaume nao wamekuwa wapenda mambo ya kike, wana makucha na wao. Akasema akaona wanajikwangura wao wenyewe, anajikwangura kila akikatika katika kabisa, anasikia uchungu, lakini ndio raha yake. Si ule mwenye upele huwa hujikuna mpaka saa ingine akajikata, lakini ndio anaposikia raha. Sasa huyu sasa si upele mzima, lakini ile mikucha ana hamu nayo. Sema hawa watu gani? Sema hawa watu hawa kazi yao hawa kusengenya sengenya watu, hawa kazi yao kuzungumza zungumza watu hawa. Sasa hii mifano haijatupa kujua kwamba wewe kweli umeenda Baitul Muqaddas. Ikawa lazima kuwe na mifano akiizungumzia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamaa atamwambia ni kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Baitul Muqaddas, yule Buraki alienda akafungwa mahala. Na elewa, wewe umeenda mahala hukuambiwa. Wajua saa nyingine mtu anaweza kukwambia bose, tuweze Nairobi tukatembee. Wajua wewe enda Nairobi kufanya nini? Kutembea. Lakini saa nyingine bosi, twenzetu twenda, wewe twende tu na wewe.
Mimi naenda Nairobi katembee.
Wewe wenda tu, hujui wenda wapi, hujui wapelekwa Nairobi, hujui wapelekwa Lamu. Kweli hutojiandaa kisaikolojia kwamba mimi nataka, nasikia tu safari ya Lamu kuna nagamba mbapi hapo gamba. Wewe hujui kama enda Lamu, wewe umetwenda na gari usiku, umeamshwa tena usingizini, ha twende. Subhanallah. Lakini angalia mambo, Mtume sallallahu alaihi wasallam kila step by step yuaishika. Juu la kuwa yeye hakuandaliwa kuwa wewe wenda mahala fulani na ukenda ukirudi jamaa watafanya nini? Watakuchallenge. Ni kweli umeenda? Hatuelezee barabara, tuelezee barabara ya Kibarani iko vipi? Sio umesema umepita Kibarani? Maana hapa kuna watu, mimi ni mmoja, ukiniuliza tuelezee Mshomoroni ni vipi, sikujui. Siku zote ndizio hapa. Ukinichallenge kuhusu Mshomoroni, hulisikia tu hilo ina Mshomoroni, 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 Mshomoroni. Sijui kuna kande kande kande, sio makande makande makande, ndio kula makande si ha? Makande makande, walau magongo sio hiyo ndio hii sio makande sijui. Sasa ukini challenge wewe sema umekaa Mombasa, makande kuyua, naambia sikuisi makande wala makunde sikuyui. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam hakwenda kuangalia sehemu ziko vipi ziko vipi ziko vipi, lakini subhanallah akenda na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akajalia, walipofika katika Baitul Muqaddas, alipoingia msikitini Mwenyezi Mungu akawafufua mitume wote. Mitume wote wakafufuliwa, wakaja wakasalimiana na Mtume akaeleza, nilimuona babenu Adam akiwa namna kadhaa kadhaa, nilimuona ndugu yenu Isa kadhaa kadhaa, ndugu yenu Musa, mpaka akasifu, mpaka masahaba wengine akiwafananisha, Isa yuwafanana na sahaba fulani, Musa yuwafanana na fulani, Adamu yuwafanana na fulani, Ibrahimu yuwafanana na mimi, mpaka mtu fikiria namna alivyokuwa. Na yeye hakwenda hajui yuenda kwa rihla gani, lakini Mwenyezi Mungu kwa vile amemjalia yuko sharp kwa kushika na kwa kuelewa, akawa yuwashika kila kitu. Sasa kuna kipande cha kurudi kutoka Baitul Muqaddas kurudi zake Maka. Hichi ndo Mungu akamwandalia Apite aone watu mahala fulani wamekaa wapika chai, asimame Mtume awasikilize wazungumza nini. Apite mahala fulani aone watu wamebandika chombo na yeye aonje, wale wasikie chombo kimefunguliwa. Nani waliofungua chombo? Kiangalia humuoni yoyote. Wana ngamia amepotea, kuna ngamia amevunjika guu. Yote Mtume swalla sallam ayashike haya matukio yaje yamsaidie wakati anapoulizwa. Lakini bado hatuko hapo sisi. Baada Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kumaliza hii ni safari ya kufika Baitul Muqaddas, akawaswalisha mitume wote. Hapo akaanzishwa safari ya kwenda Miraj. Miraj ni ngazi, ma yu'raju bihi, kinachopandiwa kwenda juu. Kwa lugha ya kisasa tutasema ni ngazi, lakini ngazi hii ni sio ngazi kama tuijuao hii ngazi zetu sisi. Hii ni ngazi makhsusi ilo kusudiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Unajua siku zote kitu ukikitegemeza kwa mfanyaji kitatukua nguvu ya ule mfanyaji. Haiangaliwi tena nguvu ya kile kitu, iangaliwa nguvu ya mfanyaji. Huyu hapa anaposema nimeinua huyu, mathalan huyu kijana Arman hapa, nikasema leo Arman na babu yake wamepanda mlima wa Kilimanjaro, sisi tutajua kwamba Arman hakupanda kama yeye, alipanda kwa nguvu ya nani? Babu yake. Babu yake alipombeba waliweza wakafanya nini? Lakini tukasema umeona huyu juzi alikuwa juu, amepanda mpaka juu Kilimanjaro. Kijana kama hichi kitaweza kupanda? Subutu, kitanguka njiani. Lakini alipanda na babu yake. Khalas, tushatoa ile nguvu katika kuitegemeza kwake yeye, tumeitegemeza kwa nani? Muko na mimi? Kwa babu yake. Sasa wakati Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala au nikupe mfano mwingine, tunaposema fulani leo ametoa khutba, sisi hatuangalii ile khutba iko vipi, tuangalia, twaipima ile khutba kwa kipimo cha mtoaji. Au ule una khutba na yule matukano tu khutba zake. Ule nani ametoa khutba leo? Fulani. Basi jamaa amestarehe sana, mashallah, ule khutba zake nzuri. Muona khutba hatujaijua, lakini tumeipima khutba kwa kipimo cha mtoaji khutba. Sijui mmenifahamu hapa. Tunapofahamu hapa tutafahamu Mtume alisema nimekwenda au nimepelekwa. Tupo? Mathalan hivi sasa mtu anaosafiri kwenda Lamu ataka kuondoka sasa, tutamwambia bwana kuna roadblock huko utakatazwa. Asema mimi napelekwa na serikali. Oh, kila mmoja sasa hivi sasa oh, utakwenda tu. Kwa sababu ajua Henry kama yeye yuenda kama serikali. Hao hakuna cha roadblock. Kimwili mwili ufikapo ufunguliwa, twende twende twende. Sasa umeona yeye ni yeye yeye, lakini alipokuwa amesema si yeye anayekwenda, bali yeye anafanya nini? Anapelekwa. Mtazamo ulikuwa tofauti. Sasa Mtume sallallahu alayhi wa sallam hajasema mimi nimekwenda, bali amesemaje Mwenyezi Mungu? Subhanalladhi asra. Na yeye aliposhuka asema usriya bi lela, usiku hunu mimi nilikuwa nimepelekwa. Sasa nyinyi kwa nini mshangae? He, utapelekwaje wende Baitul Muqaddas urudi? Sisi henda miaka 30. Na hapa ndio utaona hoja kubwa ya kuwa halikuwa hili tukio ni kwa usingizi. Kwa sababu mimi leo hapa nikaanza kuambia jamani, ne mimi jana nilikwenda nikatembea kule California, kule sehemu iliingiwa moto, nilikuwa mmelala nikaota niko kule California. Do do yasikitisha, do do. Kuna mtu atanipinga hapa? Kuna mtu atanipinga? Ustadhi umevuta bangi? Kwa sababu nimeota. Hakuna anayokataa kuota, aweza kwenda popote. Lakini pale nikakwambia mimi jana nilipata safari ghafla bwana, alikuwa tuwe na darasa, lakini ghafla nilikwenda zangu New York, nikaenda zangu na Canada, nikaenda zangu na Australia jana jana, na leo umerudi. Ustadh, toa koko. Si ya South Africa hiyo mpia unasikia imeingia hiyo. Utatoa khutba na wewe uko ndani ya swala. Umeona? Sasa hawa hawakumka. Lao mtume angeambia mimi nimeota, kuna mtu angepinga? Hakuna, hakuna pinga ndoto. We ndoto elezea mambo ya power kwa namna utakiwavyo. Hawakumpinga ile ilipokuwa maelezo ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ya kuwa mimi kama mimi nimeenda, kama mimi nimeenda. Wewe sisi huenda mwezi kwenda mwezi kurudi, wewe umeenda siku moja na ukarudi. Nimeenda siku moja nikarudi, lakini si mimi nilokwenda, nilipelekwa. Ikawa mtihani hapo. Na angalia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asemaje? Subhana alladhi asra bi'abdihi laylan min almasjid alharam ila almasjid alaqsa alladhi barakna. Kwa nini? Linuriyahu, sisi tunataka tumuoneshe, si yeye aone, si ndo tutamuonesha. Kuna tofauti. Kuoneshwa ni kitu ambacho kwamba wewe huwezi kukiona mpaka uoneshwe. Kuona ni kitu ambacho kwamba ukikiangalia utafanya nini? Utakiona. Manake Mwenyezi Mungu kama atuambia jamanini, kuna vitu yeye lao angeangalia yeye hangeviona, lakini ilihitaji sisi tumuoneshe. Saa ingine wewe waweza kwenda mahala ukamsikia mtu mwenyewe ameshika ni we nini, hebu angalia. Ukipewa na wewe umefahamu. Siku moja kulitokea kiswa, jamaa alisafiri akaenda zake New York. Kuna jamaa alikuwa kwa New York, alipokuja huko akamtukua jamaa kutoka makwetu kule, bado hayawahi kusafiri, akamtukua siku hiyo wakaenda zao New York. Kwenda ule bwana uketi kwenye nyumba ghorofa 220, nyumba refu lina lifti tele. Sasa kila akitoka mwambie ule ndugu yake, ngojea bwana tumakinike, nitakutukua ukatembee, usitoke, hizi lifti zitakusumbua, utujue kurudi huku ni wapi. Ule akasema bwana unifanya mimi mshamba namna nini bwana, keti siku zote niko nyumbani kama yondra mwenye eda, hata nikatembea. Akatoka bwana. Kutoka bwana kweli, kurudi nilikuwa namba ngapi ile lifti haoni, lifti zimezunguka kila mahala na zifeneni, ikabidi atoke nje sasa, ati uangalia pengine atamuona amuite. Sasa kweli kikweli humuona mtu ule kule juu amemwacha, yani shemeji yake amemwacha juu, yuko kwenye balcony. Sasa amekaa nje, umuita hey, kwa makelele hey, hey, angalia huku, ule atasikia wapi? Sasa upiga makelele mpaka koo imetaka kupasuka. Sasa kuna mzungu alipopita akachukua darbini akaangalia, akaona kuna mtu mwita. Sasa ule mzungu akachukua ile darbini akampa yeye, akimwangalia huona humuona huyu hapo, ndugu yangu hukupiga makelele kuanzia hapo ni tiki. Sasa wajua yeye wamuona karibu, si ile darbini huona uko karibu. Sasa akaona hakuna tena haja kupigana kelele, timwendani hukuvulia kuanzia hapo ni chikinami, si haki hiya. Sasa ule akajua kwamba musitoke jamanini, kuna tabaruku. Akamwambia kumbe amtaka ule, akamtukua akampeleka, akamwambia hapa panda lift hii itakufikisha kule. Umeona sasa? Sasa mwenye ona hakuweza yeye kuona mpaka alipofanya nini? Alipooneshwa. Kuna vitu mpaka uoneshwe ndio utaviona. Sasa Mwenyezi Mungu asema linuriyahu, tumuoneshe min ayatin, sisi ndio tutamuonesha. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akafungiwa safari ya kwenda Mi'raji. Sasa hapa safari ya Mi'raji ni kupanda kwenda mbinguni, na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa hikma zake alitaka Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akutamane na mitume kwa tofauti tofauti, kwa sehemu tofauti tofauti. Mwanzo katika uwingu wa kwanza alipofika Jibrili na mtume fastaftaha Jibril, Jibrili akaomba kufunguliwa. Na hii yatufundisha hata kwako, hata kama una funguo, mwanzo fanya nini?
Bisha. Ngoja ngoja. Ngoja kwa siri tena ikilia. Hata kwako. Na ndio kaona Mtume sallallahu alaihi wasallam, naha Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam an yatruka ahaduna laila. Mtume amekataza mtu kuja usiku surprise, yani usende nyumbani kwako surprise. Na alikuwa akifika hushuka msikitini ili mji upate habari kwamba Mtume amefanya nini, asharudi. Mwenye kujichana ajichane, mwenye kuingia choni kuoga aoge, mwenye kuitia perfume ajitie. Usende kama mwanamkeo kama jini kisha ukasema he, makosa yako. Haitaki sangine kusio surprise ya akhi, kila kitu surprise. Fastaftaha Jibril, Jibril akaomba kufunguliwa, yani hodi nani? Mimi Jibril. Uko peke yako? Niko na Muhammad. Awa ursila ilena, ametumwa aje kwetu? Amwambia naam. Sema marhaban bik wa biman maak. Ah, mashallah, karibu sana wewe na mgeni wako. Akaingia Jibrili na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, wakakutana na Nabii Adam. Mtume wa kwanza alikutana naye ni Nabii Adam, na hii ni kuonesha ishara ya kuwa wewe Muhammad wakutana na Adam. Elewa tarehe ya Adam. Adam alikuwa wapi? Peponi. Kisha akatolewa akaenda wapi? Ardhini. Na wewe uko Madina, uko Maka, utatolewa uende kwingine. Kama Adam ametolewa akapelekwa pengine, na wewe utatolewa upelekwe pengine. Angalia, haikuwa sudfa ule Adam kuwekwa pale, ili aliwekwa Nabii Allahi Adam ili ni somo kubwa liwe kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na Nabii Allahi Adam akamfurahia sana, marhaban bibni salih wa binabii salih, marhaban kwa mtoto wangu. Na hii yaonesha atakiwa mtu akipambana na mtu ambaye kwamba unaye tarehe yake mkongowe, mfurahikie. Akatoka kwenye uwingu wa kwanza, na hapa aliona mambo tofauti tofauti, lakini kwa kutunga wakati aliona, akiangalia upande wa kulia alikuwa akifurahi, akiangalia upande wa kushoto alikuwa akisikitika. Hii ishara kuonesha Mtume swalla sallam hufurahi kuona wanaoingia peponi na husikitika kuona wanaoingia motoni. Yeo sisi huingizana, tuko hai huingizana motoni. Wajua kila ukiongeza watu motoni wamuudhi Mtume, wamhuzunisha Mtume, na kila ukiingiza watu peponi wamfurahisha Mtume swalla sallam. Sasa jiulize wewe, raha kwako wewe ni kumfurahisha Mtume au kumhuzunisha? Hey, wale motoni tu, wale moto, akhi wewe ila jaribu wale peponi peponi, kisha ukikosea hakuna tatizo. Hakuna tatizo kukosea kumtia mtu peponi, lakini kuna tatizo kumuingiza mtu motoni bila ya nini? Ya dalili. Unajua sisi tumeamrishwa kudhaniana mema na sisi tumekatazwa kudhaniana mabaya. Sasa kweli hivi umeniona mimi na swali, hii dhana hii ni hakika? Mimi wauliza nyinyi, umeniona mimi na swali, hii ni dhana au ni hakika? Hii ni hakika. Uambiwe umenidhania mimi, sasa wewe unataka unidhanie mimi huniona mimi uswali. Hello. So hiyo si jeuri sasa ukanidhania nyingine? Kunidhania jema ni kwamba umeniona nimepita msikitini ukasema ah, pengine ameswali marembo. Umeona, ile ndio dhana. Dhana nzuri ni kwamba umemwona mtu kuna uwezekano hayaswali kabisa na kuna uwezekano ameswali. Ah, huyu ameswali konzi au endao konzi kuswali. Hii ndio dhana. Lakini sio umeniona mimi mfunga swala na mashallah, mimi huyu humdhania mazuri tu. Ah, sasa wewe unataka mdhania nini mimi? Umefahamu? Dhana njema ni uone mimi uvuta bangi na miskini jamaa umvutisha bangi na hata hayui. Ile ndio dhana njema. Lakini unaona mimi usoma juzu na ah, mashallah mashallah mdhani. Sasa wewe unataka kumdhania nini mtu asoma ujuzu msikitini?
Hiyo si dhana, hiyo ni kitu kinaitwa nini? Reality, ukweli. Sasa sisi tumeambiwa tudhaniane mema, umdhanie kila mtu huyu ataingia peponi, na tukakatazwa kudhaniana mabaya. Hata ukamuona mtu fanya baya, we dhana yako miskini, hajitambui, hajielewi. Unajua huyu miskini una siku zake akili waziko, siku zake akili. Hii ndio kukimbia ile dhana mbaya. Sasa wewe kazi yako aingia msikitini, unanoleta ingia motoni. Kweli wewe utamdhania upi mema sasa? Sasa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam baada ya kumaliza hapo, wakaondoka na Jibrili, wakaenda mpaka uwingu wa pili. Uwingu wa pili akakutana na Sayyidina Isa, Nabii Allah Isa na Nabii Allah Yahya. Na hawa ni kwamba kuonesha kwamba wao ndio walikuwa karibu ahdin maa nabii sallallahu alaihi wasallam. Manake baada ya Nabii Allah Yahya ni Nabii Allah Isa, baada ya Nabii Allah Isa ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Pili, kuonesha hawa namna walivyofanywa uadui na Mayahudi. Kama kukumbushwa, hawa hawakusalimika na Mayahudi na jamaa zao. Hawa hawakusalimika, takuwa wewe watakusumbua hawa Mayahudi kama walivyomsumbua Nabii Allah Isa na Nabii Allah Yahya. Subhanallah. Akaondoka akaenda mpaka katika uwingu wa tatu, akapambana na Nabii Allah Yusuf hapo. Kwenye wingu wa tatu akakutana na Nabii Allah Yusuf alayhi wa ala nabina afdalu salatu wassalam. Asema nikamuona Nabii Allah Yusuf waqad utiya shatran min alhusni, amepewa nusu ya uzuri wangu. Unajua tofauti ya uzuri wa mtume na uzuri wa Nabii Allah Yusuf ni kwa uzuri wa Nabii Allah Yusuf waweza kumtazama. Yaani kuna vyombo ni vizuri hata ukivitazama mwenyewe ukaona haya. Saa nyingine upambana na ngoma mzuri, ngoma nzuri mpaka ukaona haya kuitazama, kwa itazama kwa mbali namna hii. Fanya matezo. Kuna na wengine wana ule uzuri wa waweza ukamwangalia, umefahamu. Lakini kuna wengine akhi utapambana nao, mashaallah mashaallah, tabarakallahu ahsanul khaliqin. Mungu ni Mungu. Sasa Nabii Allah Yusuf ilikuwa uzuri wake washinda haiba yake. Mtumi haiba yake yashinda kushinda ile personality alopewa mtume, washindwa wewe kumwangalia kwa ile personality alopewa. Mpaka wale vijana watoto watoto na wanawake ndio waweza. Ndio Nabii Sayyidatina Aisha amwambia, ya Muhammad, mtume, lao wanawake wa Yusuf angekuona wewe hawangekata mikono, wangekata zifua. Ungeona watu mawele tiririka, matiti yote tini. Tazama na uzuri wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa ndio hapa akasema nikakutana na Yusuf walaqad utiya nisfun, amepewa nusu ya uzuri wangu. Ehe. Kwa nini akutana na Nabii Yusuf? Ishara. Nabii Yusuf katika mtihani mkubwa aliopata ni kupingwa na internal security, jamaa zake wa ndani. Yahi, kama kuna wanasiasa walikuwa mahodari ni mitume. Kama kuna wanasiasa mahodari ni mitume. Manake hawa wanasiasa wa kwetu wote husapotiwa, kila mmoja kabila lake litamsupport, hata kama wana ile kauli angawa mbaya lakini ni wako, ni wetu. Angalia mitume baba, hakuna ni wetu. Yusuf ndugu zake tu ya walikuwa wanataka kumtia kisimani, si kabila lingine, ndugu tu wafanya matezo. Mtume jamaa zake tu wa Maka walifanya nini? Tolea mbali, taki kujua tena, wakatoa na ngamia 100 bwana. Ya akhi, angalia ni zitakuja kuwa ni na mimi huku. Fikiria wewe Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam hakutolewa tu, yani si mmemtoa, na mwenye kumleta mtume atapewa ngamia wangapi? 100. Kama leo mtu ambiwe ukimleta mtume utapewa Land Cruiser 100, tena Land Cruiser hizi mpya. Hawafanya matezo Yahi. Hawa mitume jamani wamekula dharubu. Subhana. Mitume amekula dharubu.
Angalia Nabii Yusuf ametiwa kisimani, akatolewa, wale jamaa bado, hey, huyu kwa nini huyu alikuwa ametukimbia sisi, ni mtumwa wetu, tupeni. Yani hawayatosheka bado tu, si basi nyinyi mmemtia kisimani basi, aha, tumemtia lakini ametolewa, kwa nini atolewe? La haula wala quwwata illa billahi al-aliyyil azim. Mitume amepata dharubu jamani. Sasa kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuwaonesha kwamba huyu wewe Muhammad, huyu Yusuf alipata dharubu kwa jamaa zake, na wewe utapata dharubu kupitia nani? Mfuko ni wako, sio anaja kuangalia kile humo ndani, angalia bahati yako. Una bahati nasibu humo ndani. Ukifungua haraka hupotea kile humo ndani. Kafungue nyumbani. Maana kila mtu umekuwa ufungua kwa siri kitungia. Kisha uangalia mwendani wake, yangu fanana na huyu, usijali. Naam. Sasa jamaa wakamwekea ngamia. Sasa kama Mwenyezi Mungu amwambia, ya Muhammad, Yusuf alitolewa na jamaa zake, na wewe utatolewa na jamaa zako, lakini usibabaike. Yusuf alipotolewa ndipo alipokuwa amefaulu. Huambiwa kile chembe lao kikabakia pale pale, hakitofikia lile lengo. Shati walaula firaqul sahmi maftarasat, lao si kile chembe kuwata ule uta hakingemlenga mnyama, shati kiate ule uta saa ingine. Na wewe Muhammad lao ungekaa Maka ungetoboa. Na wewe Yusuf ungekaa kwenye kiweo cha babu yako tu, cha babako tu saa zote hupapaswa papaswa, hungekuwa ngangari namna hiyo. Umeona? Imam Shafi ana maneno mazuri, anenaje? Safir tajid iwalan an mufariquhu wansub fa inna ladhidha alaishi fi nasabi. Anena ona iliwa lao li Mungu angelijalia akalipiga stopwatch pap, likabakia siku 5 tu, sote tungekuwa lalamika, kuyu siku salala yo ngapi yua tu kule kwenda yua likapotea, likirudi ndo raha. Umeona? Na yale maji, ona hakuna maji tamu kama waterfalls. Kwa sababu gani? Yanatembea. Lau yale maji yale waterfalls yakiteremka tu, yateremke mahala basi kwenye birika tu, haendi mahala, si tamu tena. Maji yakitembea huwa tamu, yasipotembea hayawi tamu. Sasa Nabii Allah Yusuf, Mwenyezi Mungu ataka kumpa ufafanuzi Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam kwamba hey, hoyo mwendani wako alitolewa ndo akafaulu, na wewe utatolewa na ndio itakuwa kufaulu kwako. Ehe. Baada ya hapo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akaenda uwingu wa nne. Uwingu wa nne akapambana na Nabii Allah Idris. Nabii Allah Idris, Mwenyezi Mungu asemaje? Warafa'nahu makanan aliya, tulimuinua mahali. Ndio kiumbe peke yake hana kaburi ardhini. Kiumbe peke yake hana kaburi ardhini ni Nabii Idris. Kiumbe alokufa, Nabii Isa hayafa. Kiumbe alokufa hana kaburi ardhini ni Nabii Idris. Mwenyezi Mungu asema warafa'nahu makanan aliya. Sasa huyu ishara kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam atainul kama tulivyomuinua huyu Idris. Nabii Idris alikuwa khayat, kazi yake ni kushona, kufuma mtu, lakini alikuwa na himma sana. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amwambia, wewe usijiangalie hali ulio sasa, wewe kuwa na himma tu kama ya huyo mwenzako Idris. Nabii Allah Idris ni katika mitume aliyopigana sana jihadi na ndio akapata cheo kikubwa, na wewe utapata cheo kikubwa. Baada ya hapo akatoka akaenda katika wingu wa saba, akapambana na Nabii Allah Harun. Naam, watano, afadhali nikumbushe wingu wa tano, ningerudi tena saba nikarudi kinyume.
Wasabani Ibrahim. Akapambana na Nabii Allah Harun. Na Harun tumjua ndugu yake nani? Na hapa ni ishara ya kuwa utapendwa wewe. Nabii Allah Harun alikipendwa sana na watu wake, kwa sababu alikuwa mpole sana. Alikuwa mpole kinyume na Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa alikuwa mkali. Ni oyo akimwona mtu hupigana sukuma, na alikuwa Mungu amempa nguvu, akikusukumia ngumi moja tu, fawakazahu Musa faqadha alayhi, piga ngumi moja, hakuna tena kuambiwa refari ya kuangalia uko hai, ashafunga kazi. Mpaka ule alotetewa siku ile alipomuona Musa upandisha pandisha nguo, akamwambia aturidu an taktulani kama qatalta nafsan bil ams, yo ngumi ya kwangu yeo, wewe atakuniua kama ulivyo. Maana yake ayua ngumi yake ni moja tu, huyu hana kubahatisha, huyu yake ngumi moja tu. Subhanallah, Mungu alimpa nguvu ya kisawasawa. Wakati Nabii Allah Musa ilipo watu kule zama za Nabii Allah Musa ilikuwa watu wakioga mtoni tupu. Si wako watu hata hapa Kenya kuna sehemu kuna watu huiogea ukaenda kaishukia mitoni au kwenye mai kama siku ya kuzaliwa wenyewe hawana baba na vijana wote ukaona sawa sawa. Ha, nyinyi sisi binadamu hayo ateni tumbiri na babuni, nyinyi wanadamu wazima mkashuka, mtu akamwangalia babake akiangalia naye. Sasa Nabii Musa alikuwa hapendi watu, wakaanza kunena, hey, mayua maana hai madubana sisi ule uliona mshipa ule. Ah, mmewambia nyinyi nina mshipa. Ati ule hawezi kuya huko, takuya hiyo na wewe una mshipa muone atakenda huenda design design. Sio hiyo tena wewe watu. Wakaanza kumnena Nabii Allah Musa. Nabii Allah Musa akamkoma hapa. Mwenyezi Mungu asemaje? Fabaraahu mimma qalu. Mwenyezi Mungu akamuokoa. Siku hiyo Nabii Musa amekwenda sehemu ya kuogewa pweke, mwenye akavua nguo pweke, hakuna mtu. Mtu si watupu akiwa na wendani wake, ukiwa peke yako utakuwa tupu. Ngoja wewe ukiingia chooni si uvua nguo? Utanena mimi niko tupu, na wewe uko peke yako. Labda kukiwa kuna ziondo, mambo gani tena ya kujiona mimi mwenyewe. Lakini mtu akiwa peke yake hakuna tupu. Mtu wa tupu akiwa uko na nani? Na wenzake. Hata wewe ukiwa na mke wako, wewe na haja ukaingia kwenye burangeti hampati pumzi nini? Mataka msionane, hey, mtakufa. Kuna watu wengine mpaka wajifunike mabrangeti kwa mabrangeti tini kwa tini huko giza, utafikiri huzamia almasi, utakufa bure. Jiachie wewe na mkeo, hakuna tupu. Basi Nabii Musa mwenyewe uko kwenye maji ujivinjari, meka nguo zake kwenye jiwe, Mungu akalitia jiwe roho, jiwe mbio na nguo. Ah! Si hapa ndo kwenye ukingo liko jiwe, yeye ameingia baharini, jiwe hilo limesongea huku. Hakutoka hapo mpaka hapa, lazima atoke kwenye maji. Hakuna mtu. Nabii Musa akaangalia kana ngojea, hakuna mtu. Akatoka pa pa, kufika karibu tu ya lile jiwe, watu kumbe Musa hana chochote, uko sawa. Jiwe pa likasimama. Yaani lile jiwe lilikuwa limeamrishwa ni kama watu wapate uhakika tu kumuona Musa kwamba naye uko sawa. Basi Musa alitoa fimbo akalipiga lile jiwe akalipasua pasua baba. Una adabu eh. Lakini watu wakawa alhamdulillah, wakawa ule wasiwasi umeondoka. Sasa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametaka apambane na Nabii Allah Musa Nabii Allah Musa huyu Harun, mwanzo aone kwamba Harun alipata mitihani sana, kisha aelewe kwamba hakuna kitu kama undugu. Waambiwa hakuna ndugu alomfaa ndugu yake kama Musa alivyomfaa nani? Harun. Hakuna. Yahi, umempromoti nduyo kuwa mtume, si mtezo bwana. Wa Harun huwa afsahu minni fa arsilhu ma'i rid an yusaddiquni, mpe utume, amwombe Mungu na Mungu akamkubalia. Hakuna mtu aliweza kumpwenti ndugu yake awe mtume ila Nabii Allah Musa. Ingawa Mtume Muhammad alikuwa hawezi kwa sababu la nabiyya ba'dahu, Lakini wenyewe wamekubaliana hakuna mtu alomfeva ndugu kama ndugu, kama alivyomfeva Harun kumfeva nani? Musa kumfeva nani? Nabii Allah Harun. Sema wakapambana na Nabii Allah Harun, na hii ni ishara ila ma sayahduthu ma'a Rasul sallallahu alaihi wasallam wa anna qaumahu sayuhibbunahu ba'da muadatihim lahu. Nabii Allah Harun alipigwa vita sana, lakini baadaye wakampenda, wakaona huyo Harun ututetea bwana, afadhali Harun kuliko Musa. Harun ni mzuri sana, Harun ni hodari kuna na sisi, Harun ni mpole, Harun kadha. Waambia ya Muhammad, yule kuwa hawa wakupinga hivi sasa, mwisho watarudi wote wakupende wao, wote watakupenda wewe. Na kweli wale wale walikuwa wakimpinga Mtume swalla sallam ndio walikuwa walikuja wakamkubali. Naam. Kisha akaenda katika uwingu wa sita akapambana na Nabii Musa, na hawa walikuwa ni ndugu. Na Nabii Musa ni kuonesha kwamba hayo matatizo yote utakayokuyapata yatakuwa kama matatizo ya Musa. Musa alipata matatizo mpaka akatolewa, akaenda Madiana. Firauni akamfuata kwa kila vitimbi, kwa kila balaa, kwa kila adhia, lakini mwishowe alitoboa. Kisha akaenda uwingu wa saba, na hapo ndipo akapambana na Nabii Allahi Ibrahim. Na Nabii Allahi Ibrahim alitoa wasia tupewe sisi. Alitoa wasia, kwanza alituhusia tufanye hijama. Hijama, unajua hijama yaitwaje kizungu? Kapik, sio? Yaitwaje kizungu hijama? Wewe huyafanya? Takaofanye wewe ulilia magoti siku zote, fanya hiyo. Utakuwa sawa baba. Tena nzuri kwa ile, nzuri sana. Itakufaa. Sisi itakuumika. Kibarawa? Kuumika. Hijama. Hijama ni matibabu peke yake yalokuja kutoka mbinguni. Hijama ndio matibabu peke yake yalokuja kutoka mbinguni. Na ni hijama ni nzuri kwa wake na wanaume, bora tu upate mtu hodari wa kukufanyia ile hijama. Ni nzuri sana sana. Ukiwa na matatizo kiuno kukuuma kuuma, kichwa kukuuma kuuma, ukipata mtu hodari expert wa kukufanyia hijama, hijama ni nzuri sana. Mtume swalla sallam asema dawa umati wangu ni tatu, ni hijama na kunywa asali na kupisha. Yeye kupisha, umeona ule ng'ombe utoa alama ile, sisi itakupisha sisi nyinyi nkula hiye ndo kuchoma. Sasa sisi tunakupisha kule, upigwa chuma cha moto kile. Lakini Mtume swalla sallam akasema wa anha anil kai, mimi nakataza mambo kupigana watu moto, pigwa ule moto ule wewe, kwani sisi kule siku za baridi ng'ombe upindana, basi upigwa kile chuma akatatue. Binadamu amepindana ndio kumwandika chuma cha moto, takumtia alama naye. Mtume akakataza. Akapambana na Nabii Allah Ibrahim. Nabii Allah Ibrahim ndiye pia ni mtume aloweza kumwambia Mtume sallallahu alaihi wasallam, waambie umati wako kwamba hii pepo mtanga wake laini, alafu ni qi'an, yani ina tabia kuweka maji maji, ina unyevu unyevu. Kwa hiyo wakithirishe kupanda. Tupande nini? Tupande mitama, mahindi, mtele. Akasema wa inna ghirasuha. Nani anayekumbuka hii hadithi? Mbegu yake ni nini? Hakuna kumbuka hadithi ni? Subhana tayyib, subhanallah, subhanallah bihamdihi, subhanallahil azim. Tumehusiwa haswa siku ya kwenda miraji, Mtume amehusiwa tukithirishe kwa sababu mtanga wake laini. Walipoonana na Nabii Allah Ibrahim, Mtume swalla sallam asema ama Nabii Allah Ibrahim afanana zaidi na sahibu yenu, yani na mimi, yani na yeye, sio mimi Zudini. Maana hii na mimi watu waweza wakaikata wakaonekana, hey, shekhe unene ufanana na Sayyidina Ibrahim.
Watu wakorofi siku hizi, hatari mitandao. Nabii Ibrahim hufanana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fadhali nene hayo. Siku hizi hatari, shatujipangie namna ya kunena. Baada ya kuonana na Nabii Allah Ibrahim, sasa hapa na ndipo utaka, kuna nukta nilizungumza kama mwakumbuka, kule duniani palipotoka Maka kwenda Baitul Maqdis, kila akiona jambo humuuliza Jibril, hili nini? Ndio sio? Huku mbinguni hakuna uliza huyu nani? Yeye mwenyewe akimjua huyu fulani, huyu fulani, wala haulizi. Tuko kwa nini? Kwa sababu duniani ametukuliwa na Jibrili, lakini bado amebakishwa vile vile kidunia dunia, hayaelewi mambo. Lakini alipoingizwa katika alam ulimwengu wa mbinguni, Mtume swalla sallam automatically akabadilishwa na yeye, system ikawa system yeye waishi kama system ya malaika, aona kama anavyoona malaika, asikia kama anavyosikia malaika, afahamu kama anavyofahamu malaika. Kwa hiyo hana haja kumuuliza Jibrili kitu. Sijui mmenifahamu hapa. Ilikuwa itakiwavyo mtume kule kwenda mbinguni kila kitu aulize Jibrili, hii nini? Lakini huku duniani akiona ng'ombe ameingia mahala kisha akatoka, Jibrili, ng'ombe huyu si ametoka pale kwenye tundu, mbona harudi tena? Jibrili amuelezee, huu ni mfano wa mtu hunena maneno kisha akataka kuyarudisha, ya wapi? Yashamwaika, hayazoleki tena. Ona, kila jambo akiliona halifahamu mpaka afahamishwe na yuko duniani. Lakini walipokwenda kule walikuwa ngoma pamoja na malaika, yena nani? Jibrili. Sasa hapa wakatoka kwenye uwingu wa saba ila Sidratil Muntaha, wakaenda mpaka katika Sidratil Muntaha. Ndio Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akaeleza katika Qur'ani akasemaje? Wanajmi ma dhalla sahibukum wama yantiqu in huwa illa wahyun. Akaelezea zile aya mpaka idh yaghsha sidrata ma yaghsha ma kadhaba alfuadu, umeona, afatumarunahu ala ma yara. Jibrili, imefika wakati Mtume sallallahu alaihi wasallam amwambia Jibril, hey Jibril, niye tumetoka huko tutokako mpaka hapa uniata pweke. Umwambia bosi, wewe ukenda utapasua dia, mimi kenda nitateketea. Khalas, wama minna illa lahu maqamun maalum, kila mmoja ana stage yake. Hapa ndo mwisho, na ndio uelewe. Saa ingine waweza kuwa wewe una cheo lakini kuna mahala huwezi kufika, na mwingine akafika kwa ajili ya wasita ya ule bodyguard wa rais na makamu wa rais mwenye cheo, makamu wa rais na bodyguard wa rais mwenye cheo. Kuna mikutano ya rais, naibu wa rais aweza kuya bodyguard? Sasa bora nani sasa? Ndio utakaofahamu mitume na kina Sayyidatuna Aisha wenye utukufu, mitume kina Musa, kina Ibrahimu, kina Isa, kina Adam, kina Nabii Allah, mitume yote, Nuhu, yote yale yataje, na Sayyidatuna Aisha, Sayyidatuna Khadija, Sayyidatuna Hafsa, bora nani? Mitume. Lakini watakuwa chini ya hawa. Si kwamba hawa mbora, lakini hawa waembetene na nani? Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa haiwezekani ati awe Mtume Muhammad kisha mitume mingine kisha mtume huyo ushuke ndio kwa wake zake. Faida gani tena hiyo? Mtume na wake zake, mitume mingine ndoni tini huku. Sasa hawa hawakuwashinda wale, lakini alokuwa naye wamemshinda huyu. Sasa ule makamu wa rais, ule bodyguard sikuwa ni bora, lakini kwa kuwa uembetene na bora akamshinda mpaka makamu wa rais. Amwambia makamu wa rais, tutaonana. Yeye akaingia. Makamu wa rais huyo ndio zake. Samahani mheshimiwa, tutaonana baadaye. Ndo kama kweli ataruhusiwa? Haruhusiwi. Lakini bodyguard. Sasa kila mmoja ana sehemu yake.
Jibril imefika sehemu amwambia la Muhammad, wewe nenda. Wewe huku si kwetu. Hapo hapa mahala hakujawahi mtu kuingia. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Thumma dana fatadalla. Alikurubia akavutwa. Na ndio utakaofahamu usiku wa Lailatul Qadri aliyetewa na Jibrili, lakini usiku hunu hata Jibrili hakuweza kwenda alipokwenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa usiku bora ni upi? Usiku wa Lailatul Qadri aliyetewa na Jibrili. Hai, Lailatul Qadri hono khairun min alf shahr. Kwa nini? Kwa sababu hii saumu tu. Lakini usiku hunu mwenyewe Jibrili mahala alipokwenda Mtume, Jibrili hakuweza kwenda, huyo alimwetea Lailatul Qadri. Tumswalie Mtume. Sasa usifahamu kwamba Lailatul Qadri ni usiku wa kushinda kila masiku. La, kuna usiku baba, ho Jibrili enda ukupeleka usiku, hono usiku hono hakuweza kutangulia. Angalia Mwenyezi Mungu asemaje? Thumma dana fatadalla fakana qaba qausaini fa auha ila abdihi. Kila jambo Jibrili alikimletea Mtume, ila siku hii ni hakuna. Wewe Jibrili kaa kando, haya hayakuhusu, hufai kuyajua. Fa auha ila abdihi ma auha. Moja direct direct. Jibrili, naam, kuna swala. Wewe hufai kuipeleka hii swala. Hii swala uzito wake huwezi kuibeba ya Jibrili kumpelekea Muhammad. Iache itoke direct kwangu mpaka kwa Muhammad. Tumswalie Mtume. Ibada zote Jibrili, hey, Muhammad, yue, kuna nazaka, vipi? Atamuelezea. Mtume Muhammad, vipi? Poa. Kuna naswaumu? Mtume Muhammad, Jibrili huyumpa. Swala hakuna ya Muhammad. Umekuja kukwambia Mwenyezi Mungu, Muhammad, mimi Allah nakupa wewe swala, kwa sababu hii hakuna weza kuibeba faradhi tukufu kama hii. Fa auha ila abdihi ma auha. Mungu mwenyewe hapo kwa hapo, chukua. Na ndio uone anayeacha swala ameacha jambo baya sana, jambo ambalo kwamba Mungu hakukubali likabidhiwe na yoyote kupelekewa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hey, just imagine mtu akwambie bwana njoo bwana, kuna mzigo siwezi kumpa mtumishi wangu wala siwezi kumpa mtumishi wako. Hono ni mzigo, na mtu mwenyewe amjua wewe ni mtu mzito, si masala kuitwa na Izudini. Mtu alokuita ni mtu, ni mtu, yani ni mtu, mtu kwa maana mtu. Yani kuna watu ukitajiwa mwenyewe usema eh. Yani kuna watu ukitajwa senti, ukitajiwa hao ukasema hizo sura za senti. Lakini kuna watu ni watu wamebeba senti lakini hawana sura za senti. Lakini kuna watu ukiwaona sura zao senti bwana. Kama Mwenyezi Mungu alivyosema, simahum fi wujuhihim min athari. Kama senti zina sura na ibada zina sura. Kuna watu ukiwaona utajua mtu bwana mashallah khamsa salawat. Na kuna mtu ukimwona huyu nini? Sijui kama uswali usingizini. Sasa ona, unaweza we mwenyewe waweza kufanya imagination wakati anapokuambia mtu bwana, huu mzigo sitaki apewe na mimi mwenyewe siwezi kumpa mtu wangu, na wewe, na tafadhali na wewe usimtume mtu wako. Kiwa waweza panga siku yote uje wewe mwenyewe ufanye nini? Ni kukabidhi. It is very important. Sasa wewe just imagine ni Allah anamkabidhi mtu, hata Jibrili hapewi. Hii ni ibada ndogo? Hii ni ibada ya kuitezea? Hii ni ibada ya kuidharau? Akapewa mtume, na ndipo mahala alipofika akasema attahiyatu almubarakatu alsalawatu altayibatu lillah assalamu alayka. Hapa akasalimiwa, salimiwa mtume na Mwenyezi Mungu, ayuha nabiyyu wa rahmatullahi. Yeye akajibu assalamu alaina wa ala ibadillahi. Ya salam, ya salam, sallallahu alaihi wasallam.
Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kwa furaha. Unajua wewe zingine unaweza kuwa mtu akakwambia basi usiku ukiwa na furaha uambia usinunue furaha ikikuzidi na usinunue furaha ukiwa huna. Yaani hasira zikikuzidi. Bosi, bei gani? Mpe. Wewe hata hutaki kujua bei yake. Baadaye si ndizi tu hizi. Ndizi na wali tu. Mzee bei gani? 5,000. Salala. Wewe pale umeikubalia tu. Ulikuwa huko kwa furaha. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam ameambiwa na Mwenyezi Mungu, furaha ya kuona na Mwenyezi Mungu. Muhammad, naam ya Rabb. Swala 50 hakuna neno. Jamani, hizi tano mambo kazi. Ungekuwa 50 saa zote sisi huingia msikitini. Tukitoka hapa Isha, ukifika nyumbani handa kunwa chai. Hii Ashrafu amezidi na salala. Hela angalia time ndizo. 50 baba. Subhanallah. Lakini angalia Mtume. Mtume hakuangalia idadi. Ameangalia kinachotoka ni kwa nani na kitakachofanyika ni kitu gani. Ye hakuangalia swala kwa saa zote kuna saa zote tutakuwa na mawasiliano na nani? Allah. Billahi alaikum walillahi almathalul ala. Kweli wewe unataka kumuoa mwanamke, mbona umefunga mato? Inua mato. Itizie hutaki kuona, na mimi nakukusudia wewe. Una kijana wakipenda wataka kukioa, kikakwambia mimi niko tayari, lakini kila baada ya masaa mawili tuonane. Kila baada ya masaa mawili lazima tufanye nini? Na wajua maana tuonane, kama hujui tuwate wenyewe. Sio maana kuonana wewe uje kwenye kioo koko haya mmekuona na umeniona. Said Abdul Qadir, umeijua maana tuonane, si ndio? Mnaonana yani. Niambia kweli, billahi alaik, utamkubalia humkubali? Mbona hamujibu? Nyinyi wengine hamkufahamu. Mwanamke wampenda kweli kweli, amekwambia mimi niko tayari kuolewa na wewe, lakini tukubaliane sharti, kila baada ya masaa mawili lazima mimi na wewe tuonane. Utakubali? Ukubali? Kwa nini ukubali? Wampenda. Sasa Mtume swalla sallam alikubali swala 50 kwa sababu ya mapenzi yake juu ya nani? Allah. Na akajua na sisi kwa sababu tutampenda Mtume tutakuwa tayari kwa lolote kwa ajili ya nani? Allah. Akashindwa kumwambia haya Rabbi, lakini 50 ni nyingi. Akishuka akapambana na chuma. Musa mngojea. Si wajua kuna watu na tabia yao, ukiingia mahala ukitoka tu, oh, mama mazuri huko. Wengine huona manufaa, wengine basi tukutaka kujua habari tu, kuna habari gani? Musa, vipi? Ehe, tuambie, tupe mistari. Bwana, mmefaradhiwa swala ngapi? 50. Na hizi zijitu zako hizi ulionazo wewe hazina hata nguvu. Zitu za kula junkie food, za kula chips na kuku. Mimi na mifahali, mimi nilitumilizwa kwa watu mifahali ya kisasa, wali kila siba na kiveri kisawa sawa, sio mamsala yani watu mimi nilikuwa nao kisawa sawa, yani watu wakula vyakula vya nguvu, sio watu wako wakula skrimu na chokoleti. Watu kwenda kuweza kuswala swala 50 hawa, sio watakufandiani hawa. Ni nyingi hizo. Nenda kumwambia akupunguzie. Kaenda, ya Rabbi, naomba discount, akapunguziwa 5. Akirudi Musa mwambia bado bado. Mpaka 5 Musa pia bado unamwambia rudi bwana, hizo 5 nyingi. Mtume akamwambia hizi sasa mimi huona haya. La 5 pia punguzwe kutoka 50. Akasikia munadi kutoka kwa Mwenyezi Mungu, amwambia hunna khamsun wa hunna khamsun. Swala ni 5 lakini thawabu zake 50. Alhasanatu bi'ashri amthaliha. Akapewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akashuka akaja zake mpaka Maka. Kufika Maka asubuhi kama kawaida, wajua watu asubuhi si watu wapo, maana kwenye baraza la kahawa Abu Jahali hop ene tupe iko mpya, akamwambia iko. Wao wawili Abu Jahali na Mtume tu.
Bwana yana mimi nimepelekwa Baitul Maqdis. Ha? Iye, tunajua tena mtu kama jambo hayalipenda. Iye, hela rudia. Yana mimi nalipelekwa Baitul Muqaddas. Hii Baitul Muqaddas sienda mwezi kwenda na mwezi kurudi. Na ukarudi ukalala hapa hapa. Na alfajiri kwa tena angalia kitanda hakiyapoa. Mimi nimekwenda nimeondoka kitandani nimerudi bado kitanda hakiyapoa. Muhammad uko alafanya kitwa yao. Sio kwa wewe ulele bado. Kwambia ukweli. Kwambia nikikuitia jamaa, maana hao wako wawili sasa. Nikikuitia jamaa utayanena haya haya hivi hivi, lakini usibadilishe tafadhali. Tena akaiwa kwamba yeo nimempata Muhammad. Salala. Siku zote hutudanganya, lakini hii ya leo kali hini. Hey, hii hata si Kisumu. Wajua tena si ndio kuambia, si Waswahili wakwambia hayo yo hii imezidi. Kie salala, mtu enda Baitul Muqaddas usiku huu na akarudi alfajiri umeidirika hapa. Hela hizi habari tena za Abu Jahal akamwambia jamaa, ndo msikie mpya hiyo. Hii mpya hii kali. Kweli wakaitwa Waislamu na sio kwa Waislamu. Haya Muhammad, tena hivi hivi. Haya Muhammad, waeleze yale ulionieleza mimi. Vile vile, lakini usibadilishe. Aliogopa, aliona mtume ni mtu kwamba akija ataeleza. Wajua ukweli hauna tofauti, lakini urongo ukitaka kujua mrongo, wewe usimwambie mtu mrongo. Lile lile kuelezeao kisha mwambie tena, bwana pale umenielezea nini? Ikiwa ni urongo hakuelezei vile vile. Ndia fupi ya kumshika mtu mrongo ni kumwambia lile lile la kuelezea kuelezee. Bas hawezi kulielezea vile vile, lazima kuna mabadiliko. Lakini kama kweli tanyoka vile vile. Mtume sallallahu alaihi wasallam kabidi aelezee watu wenye kushika kitwa, wenye kupiga uzi. Wewe kupiga uzi le mbinja, sisi unaenda kupiga uzi, wenye kupiga mbinja, wenye vigelegele, asala, wengine unajua kuna zile za kistaiza, kuna ushangaa nini nyinyi? Habari ni sasa. Abu Jahal akanena, huyu bwana jamaa, si nyinyi mwajua Baitul Muqaddas? Challenge, muulizeni. Yaani mimi sikwenda kuiangalia Baitul Muqaddas. Yaani mimi na hakika kuna watu hujashibu hapa kila siku, lakini hawaiangalii hii shibu. Mimi mwenyewe ukiniuliza shibu na madirisha mangapi, wallahi siyajui. Sijui kuhesabu madirisha hapa kuna madirisha mangapi, wala sijui kuna mafeni mangapi. Tena watu hatuambie umekwenda Baitul Muqaddas, umeswali ndani, ule msikiti uko vipi? Una milango mingapi? Una sasa mtume akaanza kueleza lakini hakumbuki. Baba we, digital 8K hapo Mungu akamwekea mbele. Ama Mtume swalla salam aelezea nena, katika siku mimi ilinipa dhiki ni siku kaumu, amwambia Sayyidatuna Aisha, kaumu zako wamekaa huniuliza mimi kuhusu Baitul Muqaddas, tawaelezea nini? Mimi sikwenda kuita mali usiku, hakuna hata mataa. Kitamaka Mungu ameniletea fazui ali ikale mbele yangu hapa, kawa hukugeuziwa huku kigeuziwa huku, digital uletewa. Hey, upande wa kibla ona kuna mistari kadhaa hapa, kisha kuna na mbao hapa kwenye mimbari, kisha kuna na kikabati pale, kuna na switch, kuna na kijiesi cha kizamani zamani. Yani hupewa zile sifa namna typical vile vile pale jamaa kila do na uzuri jamaa walikuwa wajua kwamba huyu bwana hajawahi kwenda Baitul Maqdis. Mathalan kama mimi, kila mtu ayua hapa Kenya, sijawahi kwenda Amerika. Nianze kuambia State House iko hivi, ile kule ile ya Amerika, White House iko hivi, iko hivi, utashangaa. Lakini Uingereza nimekwenda. Lakini hiyo Uingereza mimi mtu akiniuliza London Bridge iko hivi, mimi sikwenda kuangalia London Bridge iko hiyo, wala ina miguu mingapi wala ina mikono mingapi. Wewe uketi uniulize London Bridge iko hiyo, iko hiyo, lakini nimekwenda Big Bend, Big ngule, Big Bond, Big Bend or Big Bend, lile gongao tong saa lile, ha? Big Bend, London Eye, zote nimeenda hizo, lakini sikwenda kuziangalia zikeiye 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 zikeiye. Ni mahali umepita umetembezwa, hey, hapa ni kadhaa, hapa ni kadhaa, hapa.
Sasa wewe Mtume swalla sallam hakwenda kuangalia hivyo vitu viko vipi. Wewe sasa umekuja muulize. Lakini Mwenyezi Mungu kutaka kuwakomesha. Jamaa kanena sifa ni kweli, lakini inawezekana ona jamaa, watu wakorofi hawataki kukuamini. Sifa ni kweli, lakini inaweza kumpata mtu hodari katika kumuelezea akamfundisha. Haya, mmoja akaruka, bwana hapa ndio tutampata. Wewe umeenda Baitul Muqaddas umeenda kwa miguu ukarudi kwa miguu kuna msafara wetu ndiani huko, tuelezee uko wapi? Akasema kuna misafara miwili, mmoja nimeuata mahala fulani, na hivi niwaambiavyo Jumatano alfajiri jua likitoka mbele kuna ngamia ana rangi fulani, ndo atakao kuingia yeye ngamia wa kwanza. Msafara wa pili nimemwata mahala fulani, wana ngamia amevundikiwa na guu, nilipita wameweka chungu, wanazungumza maneno kadhaa kadhaa kadhaa, wakasikia mtu wote wakazunguka, wakakata na mazungumzo, wakahusema kama kuna mtu amepita, lakini hawajui ni nani. Ngoja watakuja lini? Na wao wakaambia kama baada ya siku mbili. Akaketi siku hiyo Jumatano asubuhi watu wametokezana. Mtume swalla sallam anambia jua likitokeza, jamaa mmoja anasema jua lile limetokeza, ule ngamia ule naye ametokea. Sasa haya jamaa, mbona huu yeye piga ramli huyu? Wallahi, watu kama hawataki kukuamini, hawataki kukuamini. Wale wale namwambia Nabii Allah Musa, alimwambia yeye arina Allah jahara, tuoneshe Mungu ni huyu, huyu ndo Mungu ndo. Jamaa, haya yote yenye ibada hamyakubali. Subhanallah. Wakamngojea yule ngamia alioambiwa siku fulani kabla jua kuzama. Aliambia jua lile uzama, mwambia na wale ngamia. Oh, bana nyinyi ngamia yenu alivunjika guu. Mlikuwa mmekaa mkizungumzia maneno kadhaa. Alipita mtu nyinyi mkawa hamkumuona, mkasema kumepita mtu hatukumsikia, ndio. Tena akafungua na chungu alikuwa tumekieka chungu, yani ni sufuria. Vile sasa huyu Mtume swalla sallam amesafiri kwenda kuonana na Mungu, ama amesafiri kwenda kuangalia misafara ya watu waliovunjikiwa na miguu. Lakini angalia, kwani ndio Mwenyezi Mungu, hikma moja, Mwenyezi Mungu hakumtoa mbinguni moja kwa moja mpaka Maka. Rudi tena kule kule Bait Maqdis, safiri tena drrrr, kusudi kuna mapito yapite, hawa watu watakuja kukuza. Sasa angetoka mbinguni mpaka kwenye Alkaaba tu, akatua kwenye Alkaaba, angeulizwa angejibu nini? Kitonge kimoja ba kwenye Alkaaba, raha sana. Lakini aulizwa, wewe unatoka Bait Muqaddas? Tuambie Mazera alipambana na nani? Hakuna lori limeharibika, hakuna. Sijui. Mimi nimetoka Nairobi kwa ndege. Basi tuambie mkuja kwa ndege sasa ndege, kwenye ndege tutakuuliza umeona mkurabu? Angani wako tukuulizeni? Umefahamu? Angalia hikma. Ya akhi, mipango ya Mwenyezi Mungu si midogo. Akamleta namna hiyo. Haya, tumalizie hapa. Jamaa wakamfuata Saidina Abubakar. Na hii yote Mwenyezi Mungu asema wama ja'alna ru'yata allati arainakaha illa fitna. Jamani, ndoto ni fitna? Ndoto si fitna. Kwa sababu ndoto mtu yote anaweza kufanya nini? Kuota. Mtu la samahallah, fulani hapa msikitini anene mimi nimeota nina mimba. Haiwezekani? Ndoto aweza au haiwezekani mtu kuota? Yawezekana, haiwezekani? Kwenye ndoto yaweza, huwezi? Anaweza kuota na mimba. Haina neno, si ni kuota tu. Si ni kuota. Lakini sasa kikweli haiwezekani. Mtu leo akasema mimi nimefanya kadhaa, haiwezekani. Sasa Mwenyezi Mungu asema haikuwa ile ndoto, yani Mungu hakusema ruya kwa maana ruya ya kuota, ruya ya kuona, ila fitna. Tunataka kujua nani watakubali uwezo wa Mungu na nani watakataa. Na ndio Sayyidina Abubakar ni Siddiq radhiallahu anhu alipoelezewa akamwambia, bwana, umesikia Muhammad alikuja nalo jipya hilo lipi? Asema ameenda Baitul Muqaddas. Mimi natarajia nielezee makubwa zaidi ya mbinguni, niwe naelezea ardhini tu, hayo madogo. Umeona?
Alisema maneno yake maarufu, in kana qala faqad sadaq. Si amesema ni kweli? Maadamu amesema, wallahi ni kweli. Mimi sina wasiwasi maadamu ukiwa amesema. Mimi na wewe. Sasa tutashangaa kuna mtu zingine anakuambia, lakini haikuthubutu siku fulani, haikuthubutu. Wewe imethubutu. Imethubutu, haikuthubutu. Sasa wewe hiyo siku fulani yate. Mwisho nitakalo kulizungumzia, ndugu zangu, kuna balbala, yafaa kufunga siku ya miraji au haifai, imeswihi au haikusihi. Mimi